Hujambo rafiki, karibu tena katika chaneli hii kwenye kipindi hiki cha kuchambua lugha. Mahali hapa tunachanganua na kufunzana lugha hii ya Kiswahili. Jameni, tuzidi kukipenda Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Na bila kupoteza mwia kabisa, nitaenda hadi kwenye mada yetu kuu ya siku ya leo, ambao mada yenyewe ni kuhusu umilisi wa lugha, na tutaweza kujifunza mambo mengi, na natumai utakufurahi na utakuwa umejifunza na tutakuwa tumejuzana mambo mengi sana. Mada hii ya ama huu umilisi wa lugha umezungumziwa sana na wanazuoni kadhaa ambao kunaye mmoja aliyetilia mkazo zaidi ambaye anajulikana kama Noam Chomsky. Amesisitiza sana na kueleza kuhusu umilisi huu wa lugha, na anaeleza pia kuwa kwenye mwanadamu ama kwenye akili ama kwenye ubongo wa mwanadamu huwa kuna himaya mbili, na himaya hizo huwa na hiki kitu ambacho tunasema ni kifunza lugha, ambao kwa Kiingereza ni LAD, ambao ni Language Acquisition Device. Na kifunza lugha hiki kwenye wanawake ama watu ama binadamu walio na jinsia ya kike huwa wako nazo mara mbili kwenye himaya zote mbili, ambao ni himaya ya mkono wa kula na himaya ya mkono wa kushoto. Na wanaume ni mkono wa kulia peke yake. Na umilisi wa lugha ni ule uwezo wa chasili wa kuzifahamu kanuni za lugha na kuzalisha sentensi zisizo na ukomo. Na kusema kweli, kwa hata leo ukiambiwa kuwa utunge sentensi, na imani kabisa kuwa utaweza kutunga sentensi nyingi ambazo hata hazitakuwa na ukomo. Na anatueleza kuwa uwezo huu huwa umezaliwa nao tayari, huwa uko kwenye akili ya mwanadamu, na jambo hili huwa linatuwezesha kufanya mambo kadhaa. Na nitazungumzia tu machache, lakini huwa yapo mengi zaidi. Umilisi huu humwezesha mwanadamu ama mzungumzaji kumudu sarufi ya lugha. Kwa mfano, kuna mambo ambayo huwa yamekuwa ni kana kwamba ni lazima, hata kama hukuenda shule, lakini hata unapozungumza ama kutengeneza sentensi zako ambazo zinafanya mazungumzo yaendelee, huwa yanafuatilia sarufi maalum ambao ni kama ni ruwaza, ambao huwa ni sentensi. Sentensi lazima iundwe na kiima na kiarifa, ambao huwa tunasema ni kikundi nomino na kikundi tenzi. Kwa mfano, huwa unasema mama amekula chakula, na huwezi kusema kuwa chakula amekula mama. Na hata kama hujaenda shule, lakini utapata mtu anazungumza hivyo. Hata mtoto mdogo anapokuwa anajifundisha tena, huwa mara nyingi anafuata ruwaza hii. Kwa hivyo huu umilisi wa lugha ndio humwezesha yule mzungumzaji kufuatilia kanuni hizi za sarufi za lugha. Na vile vile pia huweza kuisarifu lugha anapokuwa na uwezo wa kuyagundua na kuyaondoa makosa ya lugha. Kwa mfano kama sentensi huo, mfano wa sentensi niliyowaambia kuwa mama amekula chakula. Mtu anaposema chakula amekula mama, huwa utaona kuwa mtu yoyote vile ataona kuwa kuna makosa kwenye sentensi hiyo. Sasa huu umilisi wa lugha ama huu uwezo wa chasili ndio unamwezesha mtu kufahamu makosa hata katika sentensi ama kuondoa yale makosa kwenye sentensi. Vile vile ambao ni kipengele muhimu zaidi ni kuhusu jinsi uwezo huu unawezesha watu kutumia lugha katika ulimwengu wa leo ama ulimwengu wa kisasa. Mambo yanayotukia kwa sasa mengi hayakuwepo hapo awali. Kwa hivyo unapata kuwa kunatokea jambo ama kunatokea mambo, kunazinduliwa mambo, na sasa inakuwa ni lazima kuwa lugha itumike ili kupatia majina mambo hayo ili yaweze hata kueleweka kwa urahisi. Kwa hivyo kuna kubuni vidahizo na misamiati. Na kwa mfano pale kulipotokea kompyuta, neno hilo liliswahilishwa likaitwa kompyuta, ile ambayo ni kwa Kiswahili. Na hata kwa leo ukiandika kwenye lugha ya Kiswahili kompyuta, kila mtu ataelewa kuwa kompyuta unamaanisha ni hivi, lakini umeiandika kwenye lugha ya Kiswahili.
Na kidaizo hicho kilitokea kabla ya jina lingine ambalo ni tarakilishi lifike. Na kuna mambo mengi sana, kuna mifano mingi sana. Na hata pia katika mwaka huo, miaka hii ya karibuni hivi, kumetokea ugonjwa ambao ni wa corona. Kuna mambo mengi na misamiati mingi iliyotokea kama uviko 19, uvae barakoa, uweke umbali. Mambo hayo kwa mara nyingi watu hawakuyafahamu labda kwa lugha ya Kiswahili, na kama jina hilo ama ugonjwa huo haukuwa unafahamika. Lakini kwa sasa hata unapoambia mtu kuna uviko 19, tena anafahamu mambo hayo, na hii inasababishwa na inawezeshwa na huu uwezo wa binadamu ambao tayari uko kwenye mwanadamu wa kuifahamu lugha. Natumani umefurahi na pia umejifunza jambo. Karibu tena tukutane wakati ujao.